Kuja mbele ya media ya kwamba ya kujionyesha nyinyi ndio viongozi wa Gen Z. Viongozi wa Gen Z hawajai jitokeza, na viongozi wa Gen Z ni vijana wenyewe, ni hawa vijana milioni 18, more than 18 million youth wenye walikuwa kwa barabara, hao ndio viongozi. Mtu yeyote asijitokeze kusema yeye ndio kiongozi wa Gen Z. Wewe endelea kutumika na serikali, kula kwa serikali, na wewe tutakukujia pale penye huko, tunajua pale penye wewe unaishi. Ukiendelea hiyo ujinga ya kujitangaza wewe ndio unasimamia Gen Z, tutaita hiyo umati ya Gen Z wasimame hapo, alafu tukuite wewe ukuje uongeleshe hawa Gen Z kama unajiita wewe ndio mkubwa wao. Wewe ulikuwa president wa bunge la mwananchi 2016 to 2018, hakuna kitu yenye ulisaidia wananchi, kuna kitu ulisaidia wananchi, haukuwa unajulikana. Saa hizi unajitokeza kuambia watu eti wewe ulikuwa sijui nani. Wewe endelea kutumika na Musalia Mudavadi huko ndani, na tunawakujia. Na hii wave si wave ya kutoa tu Ruto peke yake, hii wave ni ya kutoa wewe na huyo Mudavadi na huyo Wetangula wenu, na tunawakujia, si mchezo. Hii kitu si mchezo, tunakuja hivi na si mchezo. Tunataka kwa kutoa wale watu wako na idea ya kuangusha uchumi ya nchi. Anybody mwenye atakuja na idea ya kuunganisha wananchi, idea ya kufanya economy ya nchi ibadilike, huyo ndio mtu tuko naye. We don't care kama ni Mkale ama ni Mkikuyu, but as long as utakuja na idea ya kubadilisha nchi.
Ruto alikuwa anaweka pale wapi? Lavington ama ilikuwa ni Lavington ama? So Mr. Speaker.